Hata mwisho wa dunia. Nimekuweka uwe nuru ya mataifa, ili upate kuwa wokovu, hata mwisho wa
Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi.
Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Basi ndugu zangu wapendwa katika Kristo, niwakaribishe nyote wageni kutoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya adhimisho la misa takatifu hii, kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu hasa kwa zawadi ya mtoto wetu Padre Deodath Salvatori Mtewele.
Utukufu kwa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu wote aliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu,
Ee Mungu, unawahurumia na kuwasikiliza daima watumishi wako wanapokumbwa na dhiki. Tunakushukuru kwa ajili ya wema wako na kukusihi utuopoe na maovu yote, ili tukutumikie daima kwa furaha, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kitabu cha nabii Yeremia sura ya 23 aya ya kwanza hadi aya ya 6. Ole wao wachungaji wanaoharibu kondoo za malisho yangu na kuwatawanya, asema Bwana. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema hivi juu ya wachungaji wanaolisha watu wangu: mmetawanya kundi langu na kuwafukuza, wala hamkwenda kuwatazama. Angalieni, nitawapatiliza uovu wa matendo yenu, asema Bwana. Nami nitakusanya mabaki ya kundi langu katika nchi zile zote nilizowafukuza, nami nitawaleta tena mazizini mwao, nao watazaa na kuongezeka. Nami nitaweka juu yao wachungaji watakao walisha, wala hawataona hofu tena, wala kufadhaika, wala hatapotea hata mmoja wao, asema Bwana. Tazama, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapomchipushia Daudi chipukizi la haki, naye atamiliki mfalme atendaye kwa hekima, naye atafanya hukumu na haki katika nchi. Katika siku zake Yuda ataokolewa na Israeli atakaa salama, na jina lake atakaloitwa ni hili: Bwana ni haki yetu. Neno la Bwana. Uniongoza, kunihuisha nafsi yangu. Uniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Waefeso. Katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja. Akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake. Akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Neno la Bwana. Aleluya, aleluya. Ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Aleluya.
Mitume walikusanyika mbele ya Yesu, wakampa habari za mambo yote walioyafanya na mambo yote walioyafundisha. Akawaambia, Njoni ninyi peke yenu kwa faragha, mahali pasipokuwa na watu, mkapumzike kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Wakaenda zao faragha mashuani, mahali pasipokuwa na watu. Watu wakawaona wakienda zao, na wengi wakatambua, wakaenda huko mbio kwa miguu kutoka miji yote, wakatangulia kufika. Naye aliposhuka mashuani, akaona mkutano mkuu, akawahurumia, kwa sababu walikuwa kama kondoo wasio na mchungaji.
Akaanza kuwafundisha mambo mengi. Neno la Bwana.
Mungu ndiye aliyemjalia wito huu wa upadre. Aliweka mbegu hiyo katika nafsi yake, katika roho yake, imekuwa na sasa Deo ni padre. Anasema asante kwa Mungu kwa kumjalia fadhila ya subira. Na wahenga walisema subira yavuta heri. Hatuna haraka katika mambo haya. Kama jambo lipo, lipo tu. Ningeweza kuorodhesha mengi katika nafasi hiyo, lakini basi tuende kwa kifupi. Kwa hiyo anamshukuru Mungu kwa haya yote aliyomtendea bila mastahili yake yeye mwenyewe. Anawashukuru wazazi na jamaa zake wote akina Mtewele kwamba hawa wazazi walimzaa na kumtunza ipasavyo ilivyo ada ya wazazi wema. Wamemlea na kumsomesha, wamemtia moyo katika magumu aliyoyapitia. Usikate tamaa mwanetu, ndio sehemu ya maisha. Kangamaraki. Na walimwezesha kwa hali na mali hadi leo amefika katika nafasi hii ya kuwa padre. Ni safari ndefu. Kwa hiyo tunawashukuru wazazi kwa moyo wenu. Mngeweza kusema kwamba hapa ulipofika inatosha, sasa basi achana na hayo, lakini bado waliendelea kumtia moyo na waliona mbegu ile ambayo imepandwa na Mungu mwenyewe ndani ya roho yake lazima imwagiliwe maji, itiwe nguvu. Imefikia hapa ilipofikia. Tunawashukuru wazazi kwa moyo wenu na Mungu awabariki sana. Padre Deo anawashukuru watu wote wenye mapenzi mema. Mimi naangalia upande mmoja tu, upande wa yale mema mliomtakia kijana wetu. Hata kama kulikuwa na wengine wangefikiri namna nyingine, lakini mimi naachana na hayo. Nafikiri wote tulimtakia matashi mema kwamba akazane, aendelee. Yote yanayotokea ni sehemu ya kumuimarisha katika wito. Ndiyo maana hakukata tamaa, aliendelea na safari yake hadi kufikia siku hii ya leo anapokuja kwetu na kutushukuru. Deo anafanya kama kuku anayekunywa maji. Nafikiri wote tu wafugaji. Kuku anakunywa maji, anainuka kutazama juu, si katika maana ya kusukumiza maji yateremke haraka, bali anamshukuru Mungu kwamba ndihongize venguluvi, umenipatia maji haya ya kunywa, maana wako wengine wanayakosa. Ndicho anachokifanya kwetu sisi sote. Sisi sote tunamtakia Deo kudumu katika wito wake, aendelee mbele, asonge mbele, atimize wajibu huu mpya aliopewa wa kuwapelekea watu neno la Mungu, kuwafanya watu wamtambue zaidi Kristu, wakamwongokee Mungu na wayaishi maisha yao mema ya Kikristo. Ndugu zangu wa Kristo, wito wa upadre ni zawadi ambayo Mungu anampa mtu amtakaye, na huyo mtu aliyempa anamwezesha kuweza kudumu na kuuendea wito huo kadri ya taratibu zake zilivyo. Ni Mungu ndiye anayejichagulia yupi awe nani, Na sio namna nyingine. Katika maandiko matakatifu tunasoma kwamba hapana mtu ajitwaliaye mwenyewe heshima hii ila yeye aitwaye na Mungu kama vile Aaron. Kwa hiyo sio Deo aliyejitwalia heshima hii ya kuwa kuhani, ni Mungu aliyemchagua, ndiye aliyempa wito huo. Na Mungu ndiye anayepanga lini, wakati gani uwe. Unaweza ukawa unatamani sana kwamba mimi ningetamani kadiri ya fikra zangu iwe hivi, lakini daima tunakuwa tayari kuitikia mapenzi ya Mungu yafanyike vile yeye anavyotaka. Sisi tunatakiwa tuwe tayari kuitikia na kutenda vile Mungu anavyotaka. Wito wa upadre una madai yake. Mheshimiwa Padre Deo katika mtaguso wa pili wa Vatikani, katika hati ile inayohusu mapadre, Presbyterorum Ordinis, inazungumza mambo mengi sana juu ya madai ya wito huu wa upadre. Naomba nikudokeze machache. Tukisoma waraka wa mtume, waraka kwa Waebrania sura ya 5 mstari wa kwanza, unatuambia kwamba padre ameitwa na ambaye anatoka kwa watu, kwa ajili ya watu, katika mambo ya muhusuyo Mungu na wanadamu. Kwa hiyo padre ametoka kwa watu na ameteuliwa kwa ajili ya watu ili aweze kuwa mchenga wa kuwaunganisha watu hawa na muumba wao. Ndio wajibu ambao Padre Deo amepewa, na ni wajibu ambao ataufanya kwa maisha yake yote. Katika wajibu huo anatakiwa Deo kuwahudumia watu katika mambo yale makuu matatu: katika nafasi ya ukuhani, katika nafasi ya unabii na katika nafasi ya mfalme. Kama kuhani atawatakatifuza watu na kutolea sadaka takatifu ili taifa la Mungu lilishwe, litiwe nguvu, litakatifuzwe, lipewe mahitaji yale yote yanayohitajika kwa ajili ya kuendea ufalme wa Mungu. Kama nabii anatakiwa kuhubiri neno la Mungu, iwe wakati unaofaa au usiofaa, atatakiwa ahubiri neno la Mungu. Na kama tunavyoimba daima, neno la Mungu ni uzima wa binadamu. Neno la Mungu ndio mwongozo wa maisha yetu. Atulishe kwa neno la Mungu ili tuweze kutambua Mungu anasema nini kwetu sisi na Mungu anataka nini kwetu sisi. Mheshimiwa Padre Deo, utatakiwa kufanya utume wako katika ushirika na askofu wako na mapadre wako na mapadre wenzako. Katika kutimiza wajibu huo, kuwa na ushirika na askofu wako na mapadre wenzako, unadaiwa kuwa na moyo wa sadaka. Wakati mwingine mambo yanakuwa ni mengi na magumu, lakini lazima utikie na utimize wajibu huo vile wakubwa wako watakavyotaka. Hapo unatakiwa uvae fadhila ya unyenyekevu na moyo wa huruma kwa wale wote utakao wahudumia, ili uwezeshwe kuwaendea wote na ukatimize wajibu wako ipasavyo. Kijana kweli aliitwa na Mungu. Manake jinsi alivyousotea upadre mpaka kufika siku hii ya leo, haki ya kweli sio mzaha.
Kwa hiyo ndugu yangu, kama umeuhangaikia upadre kwa kiasi hiki, upende, uulinde, uutendee haki upadre wako, kwa sababu kama usingalikuwa na nia ya upadre usingejisumbua kufurukuta kote huku. Ungesema sasa upadre basi na utundika na mtafuta Claudia. Sasa samani kama yupo Claudia. Nimtafute Claudia nianze maisha mapya na huko niendelee na maisha yangu. Lakini ukukata tamaa, ulibaki kumwomba Mungu daima anipe mwanga. Ndio maana tunasema daima, jamani, Mungu ana mpango na kila mmoja. Na mpango ule ambao Mungu anaupanga haghairi. Mungu katika umilele wake alitaka uwe padre. Namna hiyo ya kupita ni mapenzi ya Mungu alivyotaka kupitishe ili ufike katika siku hii ya leo kwa mtindo huu. Akuimarishe, akuivishe. Ni njia ya kuona umeimarika, unampenda. Wewe ilikuwa wajibu wako ni kuitikia tu, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Kwa kuitikia kwako ndiyo maana umekuwa leo padre. Hongera sana ndugu yangu. Umetumwa na askofu wako kawatumikie watu ambao ndio utakaofanya nao kazi. Katimize wajibu wako ipasavyo.
Na la Mwana na Roho Mtakatifu. Vijana mnakubatizwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Gabriel nakubatizwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. Mnapakwa sasa mafuta matakatifu ya Krisma ili muunganike na taifa lake. Muendelee kuwa viungo vya Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele mbinguni.
Keni mwanga wa Kristo. Ninyi wazazi na wasimamizi mmepewa mwanga wa Kristo mpate kuulinda. Mwasaidie watoto hawa watembee daima katika kama watoto wa nuru.
Ulimtoa mwanao kwa ajili yetu, ili kwa hisani yake atuopoe mautini na katika maovu yote. Tunakuomba upokee kwa huruma sadaka hii ambayo tunakutolea kwa ajili ya kukushukuru kwa kuwa umetuondoa katika taabu zetu, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.